Macadamia yanayofaa kuuzwa kutoka humu nchini, jambo ambalo limewafanya kujiondoa kwa wateja waliokuwa wananunua bidhaa hiyo kwa bei nafuu.
Nimesikia the previous speakers.
Nĩmo ngameta avocados kana makondobia. Riu
Why? We saw it at point A. That way, we tukapata ku make a valid decision whether.
There was a coffee regulation which was done by the former regime led by Mheshimiwa Munya from Meru. It was a very bad coffee regulations which did not recognize a farmer as the owner of the coffee. We sat down as a committee of delegated registration and annulled that regulation. We also sat down the same committee and we forwarded that regulation to Parliament as a committee, and the entire National Assembly discussed the annulment and it was thrown away.
Bei ya saa hizi imekuwa mbaya sana, na hiyo bei inakuja kwa sababu kitu ya kwanza demand imekuwa chini upande ya nje, na pia imekuja kwa sababu makadamia pia upande ya China imekuwa sasa imekolea na umepata market imeenda chini. Ningetaka kusema ya kwamba makadamia lazima tuiangalie kama cash crop ingine, na ndio maana nimesema ninatengeneza bill, na hii bill ambayo napeleka National Assembly ni kufanya makadamia iweze kuwa na Macadamia Board of Kenya.
Tumehuzunishwa sana na bei ambayo makadamia nuts zinanunuliwa huku kwetu Embu County. Kwa sasa kilo inatoka 15 shillings ama 20 shillings. Nataka kushukuru Minister wa Agriculture ambaye alikuja huku Embu on Tuesday, Mheshimiwa Linturi, tukaongea na akanihakikisha nimpatie siku 7 aende aketi chini na kamati yake ya AFA waone ni nini wataweza kufanya ndio waweze kuinua hiyo bei irudi mahali ilikuwa zamani.
Na tuvuke kwenye kaunti ya Kwale ambapo takriban wafanyikazi 3,000 wa kampuni ya sukari ya Kwale wanahofia kupoteza nafasi zao za ajira iwapo mikasa ya mioto.